Sisi leo ndio tumecheza mchezo wa fainali. Uliobakia ni mchezo wa kukabidhiwa kombe Manyara. Leo ndio tumecheza fainali. Yaani Yanga leo ndio imeshinda fainali. Mchezo uliobakia ni mchezo wa Yanga kwenda kukabidhiwa kombe. Na kimsingi sisi ukiambiwa uchague furaha ya kufuzu nusu fainali, yani ya kumfunga Ihefu uende fainali, au furaha ya kufika fainali ucheze na Azam, sisi tumefurahi zaidi kufika fainali kucheza na Azam. Yaani huyu kwa kutuchelewesha, dhamira yetu ya dhati huyu kwa kutuchelewesha huyu. Ametufutafuta na hasira zetu, mwisho kaachia. Sasa ndugu zangu, tuna sababu kama 1000 hivi za kumtaka Azam, kama 1000, kila mwana Yanga na yake, kila mwana Yanga mmoja.
Kwa nini? Na ni kama mna hasira.
Sababu kama 1000, tuna hasira kweli, sio kificho. Sababu kama 1000 hivi tunazo za kumtaka Azam. Ile siku imefika. Ile siku imefika.
Umesema kwa hisia.
Yaumul haki imefika.
Umesema kwa hisia, kumbe ni kisasi.
Nasemaje? Yaumul haki imefika. Tuna sababu kama 1000 hivi za kumtaka Azam, kama buku. Kila mwana Yanga ukimleta hapa na sababu yake, ujumlisha ni buku za kumtaka Azam. Amekuja huku walipo wamenuna vibaya mno.
Mnaamini mnamudu?
Wamenuna vibaya mno, sio kwa wanatakaje, wamenuna mno. Tumeshaingia fainali. Tunaenda kuchukua kombe letu.
Umesema kwamba leo mmecheza mchezo wa fainali.
Leo ndio fainali.
Maana kwamba mchezo ujao unakuwa mwepesi zaidi ya leo.
Mchezo ujao ni mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe Manyara.
Ah, fainali
Azam na wanamtaka semaji.
Leo ndio fainali. Mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe huko Manyara. Tumaliza fainali leo.
Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo ambao Azam hawatotaka kombe kwa sababu nao wameingia finali wakaitaka kombe.
Hata wakioga mjini hawataenda. Hiyo nawahakikishia, hata waoge mjini hawatafika.
Sawa, semaji, tuambie namna ambavyo mmepokea, lakini pia mashabiki walivyojitokeza, ni kama pia wao walikuwa wakisubiri kwa hamu siku hii.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki wetu Young Africans hapa Arusha, mikoa ya jirani, wale ambao wametoka Dar es Salaam. Leo Arusha imefana. Leo kila mwana Arusha alipata ujumbe kwamba Yanga anacheza. Na Sheikh Amri Abeid ikajaa kweli kweli, na mzuka ukawa mwingi. Niwapongeze sana wana Arusha na niwaambie kwa sababu fainali iko Manyara, basi wajiandae na safari. Tarehe 2 ni kesho kutwa tu hapo inshallah. Twende tukafurahie fainali yetu nyingine ya kuchukua kombe la CRDB Federation Cup.
Umechukua
Mmecheza mpaka extra time ndio ukaenda kupata goli. Pengine ugumu ulikuwa sehemu gani?
Hawa si nani kawatuma leo hawa Ihefu, si nani kawaagiza maigizo. Wamekuja wameuma meno kweli kweli, wamepania kweli kweli, wamekamia kweli kweli. Lakini tukawaambia tulieni. Muda wetu wa kufurahi utakuja. Tumewakosa dakika 90, uwanja mzima ukawa unasubiri hapa. Ni 30 au penalti. Ile 30 unaona Yanga walishangilia, walijua tayari damu inaelekea kumwagika hapa. Profesa mpira Pacome Zouzoua. Unajua Pacome move ya kwanza alichukua watu kama 9 hapa. Akaingia nao kwenye box, muda muda akakosa. Ya pili kapewa tena, akawaambia hii siwaachi. Akamgea pale Master Key, mchezaji bora MVP wa msimu huu. Master Aziz Ki mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa CRDB Federation Cup zote. Ni MVP jumla jumla.
zote
Akaupress ule mpira mahala ambako ule kipa kama angekwenda saizi amresi nyingine ingeingia hapa kumtoa. Sawa bana, mimi naombeni nikasherekee. Niwaambie wana Yanga, kesho inshallah, kesho inshallah tunakwenda kuwajibu lile swali lao walikuwa wajiuliza muda mrefu. Tunasherekea wapi ubingwa wetu wa ligi? Pati iko wapi? Kesho tunakwenda kuwatangazia wapi, lini na pati itakuwaje inshallah. Tumeni hai.